Asante sana Global TV kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Kesi ya Mtanzania Kema Salum anayeshikiliwa nchini hapo Uingereza kwa kosa la kumchoma visu mke wake Bi Leyla Mtumwa sehemu kadhaa za mwili wake na kumpotezea maisha hapa jijini London miezi michache iliyopita. Bwana Kema Salum mwenye umri wa miaka 36 alikubali kosa hilo na jana Ijumaa Oktoba 5 ilikuwa ndio siku ya kutolewa hukumu ya kesi hiyo. Mahakamani hapo walionekana baadhi ya Watanzania na baadhi ya marafiki wengi wa Leyla Mtumwa wakiongozana na mama wa marehemu Bi Hidaya ambaye amewasili kutoka Tanzania kuja kushuhudia hukumu ya kesi hiyo katika mahakama ya Old Bailey iliyopo jijini London. Bi Hidaya alionekana wakati wote akiwa mwenye huzuni na simanzi kubwa mahakamani hapo, na katika hali ya sintofahamu iliwashangaza wengi waliohudhuria kesi hiyo baada ya hakimu anayesimamia kesi hiyo kuahirisha mpaka tarehe nyingine itakapotajwa hapo baadaye. Mshtakiwa Kema Salum akiongozana na wakili wake Bwana Sean White walionekana wakiteta jambo baada ya hakimu kuahirisha kesi hiyo. Kema Salum amerudishwa rumande tena mpaka hapo itakapotajwa tarehe mpya ya kusikiliza hukumu hiyo. Nikiripoti kutoka hapa London, mimi ni mtangazaji wako Amuri Msemo wa Global TV.
Moto hauzimi. Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.
It's in there again. The overhead over the bar.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.